Kwenye kuzuia na kwenye kuzuia pale ya uzalendo, uwajibikaji, uadilifu, maadili kwa vijana ambao tunawategemea watakuja kuwa watumishi wa umma, watakuja kuwa watumishi kwenye sekta binafsi kama tunavyosema, lakini pia miongoni mwao wako viongozi humu ambao watakuwa viongozi katika ngazi mbalimbali za maamuzi na wakiwa wanatoa maamuzi mbalimbali ndani ya taifa letu. Kwa hiyo wanapoendelea kupata elimu hii, wanaendelea kukua wakifahamu hayo, watasaidia sana katika kuzuia rushwa. Kwa sababu tunapopambana, manake tayari madhara yameshatokea, lakini tukizuia mapema kabisa kwa kupitia programu hizi za vijana kuendelea kufundishwa vizuri, itatusaidia katika kuzuia ili madhara yasitokee. Na ndio maana tunaendelea kuimarisha klabu hizi za wapinga rushwa katika shule za msingi, sekondari pamoja na vyuo, ili vijana waendelee kufundishwa vizuri na kuelewa haya mambo angali wakiwa wadogo, ili iwe ni tabia yao kuichukia rushwa kwa dhati ya mioyo yao. Na kupitia taarifa yao hapa walianza 18, baadaye mwaka juzi klabu ilipokuja kufunguliwa walikuwa 30 na sasa hivi wako 85, manake wanaendelea vizuri. Na sisi tumeridhika kwamba wanaendelea vizuri, hata kupitia wimbo wao wameeleza mambo mazuri, na tunawatakia kila la heri, waendelee hivyo. Lakini pia wawe mabalozi wazuri kwa wenzao, wawe mabalozi wazuri kwa jamii, lakini pia kwa wazazi na walezi juu ya kuzuia rushwa, ya kwamba rushwa ni adui wa haki, lakini pia rushwa ni adui wa maendeleo, na rushwa ni kosa la jinai kiimani, pia rushwa ni kosa, lakini hata kimaadili pia rushwa ni kosa. Endeleeni vizuri na tunawatakia pia heri katika masomo yenu na kuendelea kujifunza pamoja na masomo yote ambayo yanahusu masuala ya kuzuia rushwa. Mwenyezi Mungu awabariki na tunawatakia kila la heri, na sisi tuko tayari kuendelea na ratiba inayofuata. Asante.